Ebana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa. Karibu katika chaneli yako ya kijanja kabisa, sehemu ya kijanja kabisa, ambapo hapa nazungumzia Dar Live Trends, ambapo hapa ni sehemu ya pekee ambayo itakufanya wewe uweze kupata yale ma-update kibao kutoka kwa mastaa Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Ebana, hakuna mtu asiyemjua Juma Lokole, ambapo ni yule anayejiita kichefuchefu, mwanamke fulani hivi, mwanaume fulani hivi ambaye ana maneno kama yote, ambaye ana maneno kama ya mwanamke vile. Unaambiwa bana, usiombe ukakutana na Juma Lokole katika kuchambana. Hapo ndipo utakapomjua kwamba Juma Lokole ni mwanaume ama Juma Lokole ni mwanamke. Bana, natania ni dume la mbegu hili Juma Lokole, ambapo tunajua kabisa ana mtu wake wa karibu. Lakini sasa tuachane na hayo ya Juma Lokole ama kumzungumzia Juma Lokole, ila leo tuangalie mtu mzima Juma Lokole na Tanasha Donna, what is going on. Tunafahamu kabisa Tanasha Donna ni mwanamke ambaye alikuwa ni wa mtu mzima Diamond Platnumz, na tunajua mtu mzima Diamond Platnumz anapokuwa anamiliki mwanamke huwa anakuwa na wapambe wake ambao wanamsifia kwa wakati ule mwanamke aliyokuwa naye, ambapo kwa wakati ule ambao Diamond Platnumz alivyokuwa na Tanasha Donna, basi tuliona kwamba watu wote, wapambe wote wakina Juma Lokole walikuwa wapo kwenye upande wa Zari the Boss Lady. Lakini bana, baada ya Diamond Platnumz kubadili upepo na kutoka kwa Zari the Boss Lady na kwenda kwa Hamisa Mobetto, vile vile walihama na upepo wao, wakamfuata bosi wao kwa Hamisa Mobetto, ambapo bana sasa hivi imetokea Juma Lokole kumsapoti sana Zari the Boss Lady baada ya kuona Zari the Boss Lady yuko karibu sana na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo bana Juma Lokole unaweza ukasema ni waki, kwa sababu ni mtu pekee ambaye alikuwa anamsifia kinoma noma noma Tanasha Donna Oketch. Lakini now time Juma Lokole amekuwa waki na kuonekana kwamba hamsapoti tena Tanasha Donna, ambapo Tanasha Donna hakutaka kuongea mambo mengi sana, lakini alikuja na fumbo moja ambalo hili moja kwa moja watu waliweza kuona kwamba linamgusa Juma Lokole moja kwa moja, kwa sababu siku zote tunajua kabisa hakuna ama fumbo mfumbie mjinga, lakini binadamu bana lazima atalifumbua, ambapo Tanasha Donna alishindwa kuvumilia kabisa na kuona kabisa jiwe hili bora amtupie Juma Lokole, ambapo unajua kitu gani Tanasha Donna ameongea. Basi mtazamaji wangu usisahau kusubscribe, lakini kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update. So basi baada ya Juma Lokole kuonekana na mwandama sana Tanasha Donna, mwanadada kutoka pale 254, hivyo Tanasha Donna akasema si hana budi lakini kumgeia vishedi ama kumgeia madongo, kumrushia maneno ya moto Juma Lokole, ambayo pia huwezi kuya direct, huwezi kuyaface moja kwa moja kwamba amemhusu Juma Lokole, lakini watu wengi wamesema maneno hayo ni ya Juma Lokole, ambapo alisema kwamba yeye Tanasha Donna Oketch anasema kwamba hahitaji kundi la watu, anasema hahitaji kundi la watu eti kwamba kwa kumaanisha kwamba labda wanaweza kukupa kila kitu ama wanaweza kukupa kitu fulani hivi, hicho hakiwezi kutokea, ambapo moja kwa moja alikuwa na mtachi wa kina Juma Lokole, ambapo wao wanapenda sana ule utimu ama kujikusanya na kumpondea mtu mwingine ama kumsapoti mtu mwingine. Lakini Tanasha Donna akasema kwamba yeye hahitaji kundi la watu, kwa sababu kundi la watu haliwezi kukupa kitu chochote kile katika maisha yako. Hivyo basi makundi, sijui mtu ana cloud kubwa sana, sijui nini, akasema hiyo kwake haimsaidii wala hahitaji kuwa na magrupu hayo ya ajabu ajabu kuwa na watu wengi ambao wanamzunguka, lakini hali ya kuwa hawataweza kumpa chochote. Na hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu tunajua kabisa siku zote unapokuwa na hela, siku zote unapokuwa star, kila mtu hupenda kuwa karibu yako kwa namna tofauti tofauti. Mwingine akitaka akutumie ili aweze kutimiza ndoto zake, lakini mwingine akitaka kuasili ili uweze kushuka katika ile piki uliokuwa nayo. Kwa hiyo Tanasha Donna alishayaona hayo, na ndio maana akasema maneno yale kwamba hahitaji sijui kundi la watu wengi sana ili mradi tu eti atimize malengo yake. Hapana, bali yeye anachohitaji ni kuhakikisha kwamba yeye bana anaweza kuishi maisha yake mwenyewe, ambapo aliendelea kusema na kusema kwamba yeye anajua kabisa mtu pekee ambaye ataweza kumsaidia au ambaye ataweza kutimiza ndoto zake mpaka pale anapotaka yeye si mwingine bali ni yeye mwenyewe. Tanasha Donna ameona kabisa hakuna mtu ambaye anaweza akamsaidia kwa lolote zaidi ya kwake mwenyewe, hivyo hahitaji kundi la watu kama watu ambavyo wanataka kuwa karibu na Tanasha Donna. Tanasha Donna tumeona kwa sasa hivi hana watu wengi, wala hauwezi kumkuta eti anatembea sehemu ukamkuta na jopo la watu, lakini kitu ambacho anachokifanya ni kimoja tu. Tanasha Donna bwana ana ukaribu sana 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 na Nandy, hivyo wakionekana kwamba mshikaji wake mkubwa Tanasha Donna ni Nandy, ambapo hatujui ndani kuna kitu gani ambacho kinaendelea, lakini watu wengi wakiamini kwamba inawezekana kuna nyimbo mpya kati ya Tanasha Donna na Nandy, lakini bado haijawa official sana kwa sababu kila mmoja aliweza kutupia kiklipu fulani hivi, lakini ikimaanisha kwamba wako ready kati ya Nandy na Tanasha Donna, kitu ambacho bana kimezua utata sana na kujiuliza maswali mengi kwamba kuna kitu gani behind the skin kati ya Tanasha Donna na Nandy, kitu ambacho hakijawahi kutokea before. Ukaribu huu una uwafungua watu mengi sana mioyo yao na kushindwa kuelewa what is going on, ni kwa nini kitu hiki kiweze kuhappen. Ina maana Tanasha Donna hajawahi kuwa na marafiki before, na kama kweli ni marafiki, mbona hawajawahi kuwa marafiki before? Hatujawahi kuona hata siku moja wakipostiana. Wakati huo Tanasha Donna yuko kwa mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo watu wengi wanaona kabisa bana, hapa kuna kitu haiwezekani kabisa iwe from nowhere Tanasha Donna na Nandy eti wawe wako close hivi, lakini watu wengi wakiwa wanamaanisha inawezekana kabisa Tanasha Donna yupo na Nandy kwa sababu kuna project mpya ya kwao inakuja kuhusiana na mziki wao, lakini watu wengi wakisema kwamba inawezekana kuna vitu vingine behind the skin, lakini kuna wengine wakisema kwamba inawezekana ni ushikaji tu, kama vile ambavyo inatokea tu mtu fulani na mtu fulani wanakuwa wanajiona kabisa wapo katika level fulani hivi ya pamoja na wanaamua kuwa karibu wote. Anahisi hicho watu wengi walikuwa wanafikiria na ndicho kilicho kuwa. Basi mtazamaji wangu, mambo ni moto sana, mambo ni fire, ambaye kila mtu anajua kabisa mambo gani ambayo yanaendelea au kitu gani ambacho kinaendelea kwenye industry ya hapa Bongo, lakini nje ya Bongo. Lakini tunajua kabisa sasa hivi kwa wanawake wote hakuna mtu ambaye hana pressure kutokana na ujio wa Zuchu. Tumeona kabisa Nandy akiwa na wasiwasi, lakini kila mwanamke ambaye anaimba akiwa na wasiwasi, labda wale ambao hawakompiti. Huwezi kusema eti Gigy Money ana wasiwasi na Zuchu, la hasha. Gigy Money yeye ana mambo yake mengine kabisa, lakini wale ambao wapo kwa sababu ya kwenye rotation ile kukamia game, basi ndio watapata tabu sana. Bana mtazamaji wangu, basi ndivyo hivyo. Juma Lokole ndo ameweza kutufikisha hadi huku, na kutokana na upambe wake wa kuanza kumtupia vishedi Tanasha Donna, demo aliyekuwa ni wa mshikaji Diamond Platnumz, ambapo mpaka sasa hivi haijulikani When wapi hawa watu wataweza kurudiana, lakini tunaomba Mungu hawa watu waweze kurudiana kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa haipendi kapo ya mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch kutoka pale 254. Bana, Da Live Trends ndo jina la kampuni, so usisahau kusubscribe, lakini ukishare na ku turn on notification yako utakuwa umetisha sana mtazamaji wangu. Bana, nikwambie tu kwamba kuwa karibu na sisi katika Trends za Town hapa. So mimi ni kuage, tukutane next time.